Sekta ya maji, serikali imetumia shilingi bilioni 352 kutekeleza miradi ya maji. Aidha, katika kipindi hicho jumla ya miradi 328, miradi 311 vijijini na 17 mijini yenye thamani ya shilingi bilioni 109 milioni 125 imekamilika na kunufaisha wananchi wapatao milioni 2,300,000. Wananchi milioni 1,975,197 vijijini, 372,002 katika miji. Ndugu zangu, natambua kuna miradi ambayo imekwama kama mradi wa Same Mwanga ambao ni mradi muhimu sana, na nawaahidi kipindi kijacho cha miezi 6 tunakwenda kumalizana na mradi huo.
Rais wetu Mama Samia Suluhu, kiongozi wetu mwenye hekima na busara.
Safari ilianzia hapa katika ukumbi wa Jakaya Kikwete, Dodoma, makao makuu ya nchi. Ilikuwa ni tarehe 10 ya mwezi wa 10 mwaka 2021, pale ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipoiongoza serikali yake katika uzinduzi wa mkakati wa maendeleo kwa taifa na mapambano dhidi ya UVIKO 19. Trilioni 1.3 zikitangazwa kupatikana kutoka shirika la fedha duniani IMF. Fedha ambazo zimekusudia kuendesha mapambano dhidi ya UVIKO 19. Serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan ikaamua kuzielekeza fedha hizo katika sekta ambazo waliona ni dhahir shahir kwamba zitaenda kufanya kazi nzuri sana katika mapambano dhidi ya UVIKO 19, ikiwemo sekta ya maji, sekta ya elimu, sekta ya afya na sekta nyinginezo nyingi. Sekta ya maji upande wa mijini ikitengewa bilioni 46.2, huku kwa upande wa vijijini sekta hiyo ikitengewa bilioni 55.5. Hiki ni kipindi cha Tunatekeleza. Jina langu Asia Muhidin, niko hapa kwa niaba ya mtangazaji mwenzangu Esero Mafuru, nikiwa na timu nyingine hapa, muongoza kipindi Jacob Mani pamoja na mpiga picha Victor Gunze, na tutakwenda katika mikoa ya Morogoro pamoja na Iringa tuone ni kwa namna gani fedha hizi za UVIKO maarufu zinavyoitwa zimeenda kutekeleza miradi ya maji au kufanya kile ambacho kimekusudiwa. Karibu tutekeleze sote.
Rais wetu Mama Samia Suluhu, kiongozi wetu mwenye hekima na busara. Kanyaga twende Mama Samia, kanyaga twende, kanyaga twende, Tanzania yetu isonge mbele. Kazi inaendelea kujenga
Huu ni mtaa wa Mgaza, kata ya Mindu, mkoani Morogoro. Miongoni mwa maeneo ambayo yamenufaika na miradi ya maji maarufu kama miradi ya UVIKO, ikimaanisha miradi ya maji inayotekelezwa kwa fedha za UVIKO 19. Pengine ulitegemea kuona matenki na mitambo mikubwa, lakini ukweli ni kwamba kilichofanyika hapa chini ya usimamizi wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira MORUWASA ni ukarabati wa miundombinu uliohusisha ulazaji wa mabomba ili wakazi wa hapa wapate maji kupitia kituo hiki na vingine ambavyo viko karibu zaidi na wananchi.
Kwenye mradi uliopo sasa, kwa una changamoto. Kwanza miundombinu, mabomba yalikuwa yanapasuka ovyo, maji upatikanaji wake ulikuwa kwa wiki mara moja katika kizimba. Hata wananchi wanakuwa wanaweka foreni kizimbani kwa ajili ya kupata hayo maji, na utaratibu ni kwamba anayewahi maji anatoka, anawahi kuleta vyombo vyake na anapata maji. Kwa hiyo watu watapata, lakini tena akikata mnaweza mkachukua siku 7, 6 ndio maji yapatikane. Kuna siku yanatoka masaa 3, kuna siku yanatoka kutwa nzima, kwa maana kitoka asubuhi mpaka jioni. Angalau watu kwenye vyombo vingi vingi wanapata maji na ya akiba. Maji yalikuwa yanapatikana korongoni, maji ambayo si salama, tulikuwa tunaenda makorongoni kuchukua maji ndio wanayatumia hayo. Baadaye tukaja kupata visima vifupi, lakini havikudumu, ikawa vimeshindikana. Matumaini ni serikali ilivyotuona na kuboresha huu mradi, kwa maana sasa naona miundombinu wanaweka mabomba ya chuma, Tena ni makubwa, sio yale yalikuwa ya inchi 1.5, sasa hivi ni makubwa. Matumaini yetu endapo mradi huu utakamilika, tabu ya maji itaishia wananchi na kero itakwisha kwa ujumla.
Kiukweli katika kata ya Mindu swala la changamoto ya maji ni la muda mrefu, na haswa kwenye mtaa huu wa Kasanga na Mgaza ambako huko nyuma tulikuwa tunatumia maji ya vizimba, manake ni vituo maalum. Lakini licha kwamba kwa kuboresha mradi kuja kwa chini wenzetu wa MORUWASA, hoja kubwa ilikuwa ni kujaribu kuhudumia watu wengi. Lakini hata hivyo, kwa sababu mfumo wa zamani ulikuwa ni wa vizimba, kwa maana vituo maalum, changamoto ya maji ikawa kubwa, kwa sababu ule mgawanyo wa maji ulikuwa hautoshelezi makazi hawa. Lakini hoja ikawa ni pia kwamba ule mpira wa maji unaopandisha maji juu ukawa umeunganishwa watu ambao ndio wanasambaziwa mitaani. Kwa hivyo swala la usambazaji wa maji ikawa umezalisha mgao mkubwa. Kwa hivyo hali hiyo ikawa imeendelea muda mrefu. Lakini ujio wa mradi huu wa zaidi ya shilingi milioni 600 umekuja kuleta tiba, kwa sababu tayari mkandarasi kaanza kufanya kazi na imefikia kiwango kikubwa ambako kwa sasa tuna uhakika sasa yale maji yatasukumwa kuelekea kwenye ile tenki la lita 100,000. Na ukiangalia akidi ya watu waliokuwepo hapa na tenki ya lita 100,000, maana yake changamoto ya maji ya mgao na pia utoshelezaji wa maji kwa wakazi hapa itakuwa imekoma kabisa. Hivyo lazima tuseme wazi, tunaishukuru serikali chini ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuleta mradi huu, lakini pia moja kwa moja lazima tutoe heshima kubwa kwa mkurugenzi wa MORUWASA ndugu yetu Engineer Tamim Katakweba na timu yake kwa ujumla, baada ya kutupatia kero na utatuzi wa kero kwa kuangalia mahitaji ya kisayansi na sasa kuyaleta kwenye uhalisia kwa kupata mradi huu wa UVIKO. Wakati changamoto hii ipo, mimi kama kiongozi niliomba visima kadha kutoka kwa taasisi ya Islamic Foundation ambayo hivi kata hii imetengewa visima 20. Mpaka hivi leo tumechimbiwa visima 4, lakini tuna mwendelezo wa kuvichimba visima sehemu nyingine. Lakini hata hivyo tulitengeneza tenki ya maji ambayo tunavuna maji kutoka Mlima Mindu, tenki ya lita 30,000 ambayo inajaribu kutatua changamoto kwenye kaya kadhaa. Ni kweli tumekuwa na hiyo shida ya ubadhirifu wa fedha, na haswa mradi wa mwanzo ambao kwa hakika hata mabomba yake kwa macho ya kawaida yalionekana yako chini ya kiwango. Lakini kweli ulivyo kwa mradi huu kwa kutumia wataalamu waliopo, lakini umakini wa wenzetu wa MORUWASA, lakini pia kwa kuangalia mahitaji ya wananchi na hasa changamoto tulikuwa nayo. Mwanzo tulikuwa na mabomba ya plastiki, lakini sasa hivi wametufungia mabomba ya chuma, kwa maana kwamba kwa macho tu tunaona kutakuwa na mageuzi makubwa ya ubora wa mradi huu ukilinganisha na mradi uliopita. Lakini kando na hilo pia jitihada za MORUWASA wenyewe, licha kwamba tulikuwa kwenye kipindi kigumu sana cha changamoto ya maji, tulikuwa nao karibu sana. Kwa hivyo na wao wanadhani kwa uboreshaji wa mradi huu moja kwa moja wanataka kuwa sehemu ya kufanya huduma bora kwa wananchi. Kwa hivyo kwenye thamani ya fedha ile value for money, kwa hakika kwa mradi huu unaenda vizuri, kwa sababu hata zile materials zinazokuja zimekuwa zinaturidhisha bila shaka ukilinganisha na zile zilizopita.
Kwa kweli kabla ya vizimba tulikuwa tunapata shida sana. Tulikuwa tunafuata mtoni kule, mto wa Ngerengere kule chini kule, ambako muda mwingine utakuta maji yanakauka, watu tunachimba visima kwenye mto afu tunachimba visima. Kwa hiyo kama tunaongeza kina vile, umeona. Lakini baadaye baada ya kuingizwa huu mpango wa maji kwa kweli tukashukuru. Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru, japo maji yenyewe utokaji wenyewe utakuta ndani ya inaweza kukaa siku 9, umeona, ndio anatoka. Yaani ndani ya wiki inaweza kapita. Kama akitoka Jumanne, wiki inakuja atoka Jumatano. Hivyo hivyo. Siku nyingine kwa mfano maji yanaweza kaleta hitilafu labda bomba nini huko yanakata. Muda mwingine unaweza kukaa hata mwezi mzima, umeona, akija yanatoka. Kwa hiyo ndio hivyo. Lakini tulikotokea adha yake ilikuwa kubwa kuliko sasa hivi, tunashukuru. Kwa kweli huduma hii irekebishwe, kwa mfano kama kuhusu zamu hizi. Nadhani kama una vyombo vingi kwa huo muda ambao tunautumia siku kuanzia kama Jumatano mpaka Alhamisi ni parefu sana, umeona. Kwa hiyo labda ingekuwa mfumo ungeongezeka kule wa maji ili kama mabomba yaongezwe na nini, jinsi upandishaji wa maji kule kwenye tenki ili maji yanatoka. Kwa mfano kama leo, kesho, kesho kutwa atoka tena kidogo kupunguza ile adha ya. Kwa kweli ile sasa hivi maana changamoto vyoo vyetu tunavyotumia vyenyewe vya kuflash. Umeona? Sasa kwa hiyo maji yanakuwa yanaenda mengi sana. Sasa usipokuwa na maji kwa muda huo wa siku zote inakuwa changamoto kwa kweli. Nadhani wenye vyoo vya ndani wenyewe wanaelewa inakuwaje ndani ya kukaliki. Upishi kupika bila maji haiwezekani, lazima uhangaike. Tunaenda tunafuata maji ya chumvi, umeona. Kwa hiyo tunakuja tunapikia, muda mwingine unaweza kateka chumvi ikazidi, umeona. Muda mwingine ndio hivyo, kama mvua ikinyesha kidogo chumvi inapungua, kwa hiyo tunapambana na hizo hali. Ushauri wangu mimi, iangalie miundombinu iweze kuwekwa imara ili kuangalia matatizo gani ambayo yanaweza tu yakazui kupungua, hata kama asizuilike yakapungua, ili watu wakapata maji kwa wakati ambao ukawakizi.
Pamoja na miradi hiyo ya UVIKO, MORUWASA inaendelea na ujenzi wa miradi mingine mikubwa ya maji ili kukabiliana na upungufu mkubwa wa maji unaowakabili wakazi wa Morogoro na viunga vyake.
Miongoni mwa miradi hiyo ni mradi wa maji wa Bigwa Bohomera. Japo safari ya kufikia mradi huo haikuwa rahisi.
Kujenga uchumi wa Tanzania. Awamu ya sita hatulali hatupoi. Mama Samia dereva twakuaminia. Tanzania tuchape.
Eneo ambalo tupo hapa ni eneo la Bigwa ambapo kuna tenki letu lenye ujazo wa lita 90,000 ambalo litahudumia eneo la Bigwa. Sisi kama Mamlaka ya Maji Morogoro, kutokana na uhaba ambao uliopo wa maji, tulikaa kama taasisi tukaandaa mipango ya muda mrefu na ya muda mfupi. Mipango ya muda mrefu tuliandaa andiko na tukaomba fedha kupitia Wizara ya Maji na tukapata fedha kiasi cha euro milioni 70 kutoka ikiwa kama ni mkopo kutoka kwa wafadhili, lakini euro milioni 14 kutoka wizarani ambazo ni sawa na euro milioni 84 ambazo thamani yake ni bilioni 185 kwa ajili ya kuboresha huduma ya maji katika manispaa ya Morogoro. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, tumeshafanikiwa kupata fedha hizo na utekelezaji wa mradi huu umeanza, ambapo tumeshaingia mikataba na wataalamu washauri wawili, mmoja wa kutafuta vyanzo, lakini mwingine wa kutafuta wa masuala ya ufundi. Lakini pia tumetangaza zabuni ya mkandarasi wa kujenga mtambo wa kuzalisha maji kutoka hadi kufikia mtambo wa kuzalisha maji wenye uwezo wa kuzalisha lita milioni 54. Lakini sasa tuliandaa mipango ya muda mrefu na muda mfupi. Nije kwenye muda mfupi. Huu ni moja ya mradi ambao ni ya matokeo ya muda mfupi. Miradi hii kwa pamoja ikikamilika itaongeza uzalishaji wa maji hadi kufikia lita milioni 13 kwa siku, na ukichanganya na kiasi cha maji tunachozalisha tutaweza kufikia lita milioni 45 kwa siku. Kwa hiyo huu ni mradi wa maji Bigwa, thamani yake ni bilioni 1.8 kwa loti ya kwanza, lakini tuna loti ya pili ya mradi huu ambao ni mradi wa maji Bomela ambao unahudumia maeneo ya Kingolwira na Misongeni ambao una thamani ya milioni 640. Maji yanayotumika kwenye mradi huu ni maji ya spring kwa maana ya chemichemi, na yametoka kwenye hifadhi ya huu mlima Uluguru, ambapo tumejenga banio pale, alafu maji tunakusanya yale maji kwa kutumia bomba na tumeyaingiza kwenye chujio, baadaye yanachujwa, na baada ya kuchujwa yanakuja moja kwa moja kwenye tenki hili ambapo tutafanya matibabu ya maji hapa, baadaye tutayapeleka kwa wananchi kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Kwa mradi mzima, kwa mujibu wa write up, mradi unategemea kuhudumia watu takriban 31,000 na miundombinu imesambaa kwa maeneo yote. Sasa hivi tuko kwenye hatua ya mwisho kabisa ya kukamilisha mradi, na kuanzia tarehe 20 mwezi huu tutaanza kuunganisha wateja majumbani. Mradi huu wa matokeo ya muda mfupi ukikamilika utaongeza wastani wa upatikanaji wa maji kufikia asilimia 70, kwa sababu kwa sasa hivi wastani wa upatikanaji wa maji ni kwa asilimia 50. Na mradi huu tunategemea kwamba utakamilika rasmi kufikia tarehe 30 mwezi Aprili mwaka huu. Mikakati ya kuzuia upotevu wa maji imeanza tangu wakati wa usanifu, kwa maana ya kwamba hata ukiangalia klasi za bomba ambazo zimewekwa sio bomba zile ambazo zinaweza kupasuka mara kwa mara. Lakini mbali na hiyo, hata ikitokea kwamba kuna changamoto ya mvujo, timu yetu iko tayari tumesha station watu kwa ajili ya kuhudumia eneo hili. Kwa hiyo wataripoti na changamoto hiyo ya upotevu wa maji itafanyiwa kazi haraka iwezekanavyo.
Mradi wa maji Bigwa Bohomera ukaanzisha safari ya kuelekea Msimba katika eneo la Mikumi Morogoro, kunakotekelezwa mradi mwingine wa maji unaotokana na fedha za UVIKO 19.
Awamu ya sita hatulali hatupoi, Mama Samia dereva twakuaminia, Tanzania tuchape kazi. Rais wetu Mama Samia Suluhu, kiongozi wetu yuko hodari.
Na kimsingi kero ya maji ilikuwa ni kubwa sana kwa wananchi wa Mikumi. Kama kuna moja ya kero kubwa sana ambazo zilikuwa zinawasumbua sana wananchi hasa wa jimbo la Mikumi na kata ya Mikumi, basi shida hiyo ilikuwa ni maji. Maji ilikuwa ni kero kwa sababu chanzo cha maji kwa miji na vijiji na vitongoji vya Mikumi, moja ya vyanzo hivyo vilikuwa hapa Msimba, hapa Ng'apa, na kimsingi gharama za uzalishaji zilikuwa ni kubwa kwa sababu mtambo uliokuwa awali ulikuwa unatumia dizeli na uwezo wa kupushi maji kutoka kwa kisima hiki ulikuwa ni lita 50,000. Na kwa sababu ni mtambo wa dizeli ulikuwa na shida za kiufundi, ukisukuma maji siku moja, siku ya pili inabidi ufanyie service na wananchi walikuwa wanakosa huduma. Lakini tunashukuru serikali yetu chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kupitia hizi fedha za UVIKO ameweza kuona shida na kero ya maji kwa wananchi wa jimbo la Mikumi, na sehemu ya fedha hizo ambazo tulikuwa tumetengewa kama milioni 800, sehemu ya fedha hizo kiasi cha shilingi milioni 357 kimetumika kwa ajili ya ujenzi wa kisima kirefu hapa, lakini pia kwa ajili ya kuweka sola badala ya kutumia mtambo wa dizeli. Na sasa hivi tumeongeza capacity ya kusukuma maji kutoka lita 50,000 za awali mpaka lita kibiki mita 130,000 kwa siku, na mahitaji ni kibiki mita 90,000. Kwanza kabisa nilishafika hapa na tulishazungumza na watendaji, lakini pia na wananchi wa hapa wafahamu kwamba mradi huu ni wa kwao, na ni share na nyinyi faraja yangu kwa MORUWASA, wameona umuhimu wa kushirikisha jamii hapa. Baadhi ya waajiriwa ambao wanalinda kisima hiki na wanaangalia mitambo hii ni wakazi wa hapa. Kwa hiyo hilo linawapa ownership wananchi wa hapa, lakini kubwa kuliko yote tumewaambia kwamba maji haya yanatoka ardhini na shughuli za kilimo zinaweza kwenda kuathiri reserve ya maji, kwa sababu utapotumia mbolea na madawa yanaweza kuwa na athari ya moja kwa moja. Kwa hiyo ni vyema MORUWASA na nyinyi wananchi mkakaa kuona modality nzuri ya kuhakikisha kwamba ili eneo tunaenda kulilinda kwa ajili ya chanzo cha maji, sio tu kwa ajili ya maeneo haya, lakini kwa mji mzima wa Mikumi.
Kwa nafasi yangu, jitihada za serikali zinazofanya kuhusu upanuzi wa miradi ya maji, kwa kweli kwanza nichukue nafasi hii kuishukuru serikali. Mji wa Mikumi ni mji unaokuwa haraka sana. Kwanza una taasisi nyingi na taasisi hizi zina watumishi wengi, kwa hiyo uzalishaji wa maji na mahitaji ya maji ni makubwa mno. Lakini pamoja na hayo, Mikumi ni njia panda. Mategemeo yangu baada ya mradi huu kukamilika, kwanza wananchi wenyewe wa Mikumi ambao miaka 5 iliyopita walikuwa na shida kubwa sana ya maji, shida ya maji itakuwa ni historia kwa Mikumi. Mikumi sasa wananchi watahangaika na shughuli nyingine, sio shughuli ya kutafuta nini? Kutafuta maji. Lakini kwa sababu mji wa Mikumi unakuwa haraka sana, kwa ni mategemeo yangu kwamba mji wa Mikumi sasa hata viwanda vinavyotegemea kujengwa vitapata maji ya kutosha. Kwa hiyo itakuwa ni eneo salama kwa ajili ya uanzishaji wa viwanda vidogo mbalimbali kwa uzalishaji wa mazao mbalimbali hapa Mikumi.
Mamlaka yetu ya maji ya MORUWASA inahudumia mji wa manispaa ya Morogoro, mji wa Kilosa na Mikumi kwa mipaka yake ya kisheria. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hali ya upatikanaji wa maji kabla ya miradi hii ya UVIKO ilikuwa wastani wa 50% ukilinganisha na mahitaji. Tulikuwa tunazalisha maji lita milioni 35 mpaka 38 kwa wastani kwa siku, lakini mahitaji yakiwa ni lita milioni 70.1. Hali hiyo ilikuwa inatupelekea sisi tugawe maji kwa mgao mkali. Kuna maeneo yalikuwa anapata maji kila baada ya siku moja, na maeneo mengine anapata mara tatu kwa wiki, na maeneo mengine mpaka mara moja kwa wiki. Lakini kwa Kupitia miradi hii na miradi mingine midogo midogo tumeweza kuitekeleza kwa muda mfupi, na miradi yote kwa ujumla, miradi ya UVIKO na miradi mingine inayotumia fedha za ndani za serikali ina thamani ya takriban bilioni 12. Miradi hiyo itaweza kuzalisha wastani wa lita milioni 17 ikiongeza kwenye kiasi tunachozalisha, na tutaweza kufikia mahitaji kwa asilimia 75. Pamoja na miradi hiyo, iko miradi mingine ya muda wa kati, lakini na mikakati ya muda mrefu ya serikali. Miradi ya muda wa kati ni pamoja na ule mradi wenye euro milioni 84, mradi ambao kabla ya serikali hii ya awamu ya sita ulikuwa tunasema unazungumzwa bila kwenda mbele, lakini ndani ya serikali ya awamu ya sita mradi huo sasa tunasema utekelezaji wake umeanza rasmi, na sasa tayari tumeshatangaza zabuni ya kujenga mtambo mpya wa kutibu maji wa Mafiga wenye uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 54 kuongezea kwenye mtambo uliopo unaozalisha lita milioni 27. Lakini sambamba na hilo tunaendelea na utafiti wa maji, vyanzo mbadala vya maji kulisha mji wa Morogoro. Miradi hii midogo midogo na hii miradi ya hatua za kati ni kutatua changamoto ya maji kufikia 2025, 2030. Maji haya ambayo tunatumia kwenye miradi ni maji ambayo tumejiridhisha kiasi cha maji kwanza kilichopo, lakini pia ubora wake kwa kuzingatia miongozo tulionayo inayotolewa na TBS, lakini na WHO, lakini pia na miongozo ambayo tunaipata kupitia mamlaka ya udhibiti EWURA. Lakini wizara imeandaa design manual ambayo inahakikisha na inaelekeza kila hatua ya kuchukuliwa kwenye miradi, na yote hayo ni katika kulinda wananchi ambao ni watumiaji wa maji haya waweze kuwa na kulinda afya zao. Kwa hiyo maji hayo tunayoyatoa yamekidhi viwango na tumejiridhisha kwa miradi tuliyoitengeneza yanatosheleza kwa miradi hii. Na niwaombe pia wananchi watupe ushirikiano pale ambapo tutahitaji maeneo, kutoa maeneo kwa ajili ya maji taka, kutoa maeneo kwa ajili ya miundombinu ya maji, lakini tunapohitaji nguvu kazi za kufanya kutekeleza miradi hii, kwao waione ni fursa na waichangamkie. Lakini kikubwa zaidi, miradi hii haitaweza kuwa ni endelevu kama hatutaweza kutunza vyanzo vya maji. Miradi yote hii tunaitekeleza, lakini uhai wake utategemea jitihada za kila mmoja wetu katika kutunza vyanzo vya maji ili tuweze kupata maji bombani kama ambavyo Mheshimiwa Rais anaelekeza tumtue ndoo mama kichwani.
Kujenga uchumi wa Tanzania kwa kasi ile ile. Awamu ya sita hatulali hatupoi, inaendelea. Mama Samia dereva twakuaminia, kwa kasi ile ile. Tanzania tuchape kazi. Mama Rais wetu Mama Samia Suluhu, Mama kiongozi wetu yuko hodari imara, Mama Rais wetu.
Hayo ni ya Morogoro. Na sasa tunaelekeza macho na masikio yetu mkoani Iringa, hususan katika manispaa ya Iringa na Ilula katika jimbo la Kilolo.
Amesema zege halilali, tuamke tuchape kazi tujenge nchi. Malikia wa nguvu, Samia, superwoman, mwanamke jasiri.
Hapa tulipo tupo mtaa wa Mibata, kata ya Kigonzile, wilaya ya Iringa mjini, manispaa ya Iringa. Kwa mazingira haya ambayo tupo saizi hapa ni miongoni mwa shughuli ambazo tumezifanya kupitia zile fedha za UVIKO 19 tulizozipata. Katika fedha zile, sisi hapa manispaa ya Iringa tumefanya usambazaji wa maji, miundombinu ya maji, kuongeza miundombinu extension, vile vile kuwafikia wateja wenye kipato cha chini na kuwaingizia huduma takriban wateja 100 ambazo tunawaingizia maji bila gharama yoyote, ikiwa ni bure kabisa. Pia ndani ya hii huduma yetu, hawa wateja wakishaingiziwa huduma hawalipi kiasi chochote cha pesa, ila pesa zile ambazo zimekuja kwa ajili ya shughuli hizi za usambazaji maji ndani ya manispaa ya Iringa zitawatosheleza humu ndani, ila wao watachokifanya watalipa bili kulingana na kiasi cha maji watachokitumia hapo mwanzo. Pia ndani ya manispaa ya Iringa fedha tulizozipata ndani ya jimbo la Iringa mjini Ni milioni 417,330. Awali kabla ya utanuzi huu tulikuwa tuna changamoto kubwa ya kilomita ambazo ni zaidi ya 30 ambazo hazijafikiwa na huduma. Kwa hiyo kwa kupitia mradi huu tumeweza kuzikava kilomita 30 ikiwepo pamoja na kitongoji hiki ambacho tupo sasa hivi kwa kupata hiyo huduma ya maji safi. Na kwa manispaa ya Iringa tumefanikiwa kupata mafanikio ya kuwaunganishia wateja ndani ya kata 10. Ndani ya kata 10 ndani ya manispaa ya Iringa, ambao ndani ya kata zote hizo, kata hii ambayo tupo sasa hivi ya Nduli peke yake ina kilomita 10 ambazo zitanufaika na huduma hii. Na kata ya pili tuna kata ambayo imeongezeka kwa ukubwa kidogo, ni kata ya Isakalilo ambayo ina kilomita 6. Ndani ya mradi huu utaenda kutatua changamoto kubwa ambazo zilikuwa zinawafesi wateja, zinakumbana na changamoto ya ukosefu wa maji ndani ya wateja wetu. Wengine unaweza kukuta miundombinu ya maji imepita eneo la mbali, ila hawawezi kusogeza huduma karibu kulingana na gharama kubwa. Ila kupitia mradi huu tumeweza kuwasogezea huduma, na wale ambao walikuwa hawana uwezo wa kuingiza wataingiza, na wale ambao walikuwa wanapata maji sehemu ambazo si salama watapata maji salama, safi na salama. Wito wangu kwa wananchi katika utunzaji wa miundombinu, kwanza maji katika manispaa ya Iringa yanazalishwa kwa gharama kubwa, kwa sababu chanzo chetu ni mto Ruaha mdogo ambao wenyewe kwa kijiografia upo chini, na maji yale ya mto sio kwamba ni safi sana, lakini tunakuwa tunayasafisha, tunaweka dawa, tunayapampu na kuja maeneo yote ya mji huko. Sasa hivyo basi, kulingana na zile gharama, haya maji hata ikitokea kuna miundombinu yote imeharibiwa, maji yakapotea, tunapoteza gharama ambazo zimetumika kuzalisha yale maji. Hivyo basi, kwa sababu tunasogeza miundombinu karibu yao kwa ajili ya huduma ambayo wanaweza kupata wao, pia tunaomba pale inapotokea changamoto yoyote kwamba bomba limepasuka labda kwa bahati mbaya, watoe taarifa, kwa sababu tuna namba zetu ambazo ni za bure ambazo ukipiga huwezi kuchajiwa chochote na sisi tutafika kwa wakati. Pia tuwe walinzi wa wenzetu wale ambao wanaharibu miundombinu kwa makusudi. Kuharibu miundombinu kwa makusudi kunaweza kupelekea sisi sote tukakosa maji, na tukikosa maji katika hali ya sasa hivi tunaweza kukaribisha magonjwa, au pale ambapo pamepasuliwa bomba, watu kwa ajili ya shughuli zao maalum wao binafsi wanaweza kuingia uchafu ambao tukanywa uchafu si wengine. Kwa mara baada ya kuona mtu amepasua bomba au bomba limepasuka kwa bahati mbaya, watoe taarifa haraka tufike. Au kuna wengine hizi mita za maji ambazo tunaziweka zinawekwa kwa ajili ya kuhesabu kiasi cha maji kilichotumika ili tupate pesa pia za kuweza kuendeleza huduma ya maji kwa wakati. Kwa hiyo kuna wengine huwa wanaharibu mita za maji kwa makusudi. Kwa hiyo tuangalie wale vishoka ambao wanaharibu mita za maji kwa makusudi, au kutunza zile seal ambazo tumeziweka pale zisikatwe kwa sababu ya watu ambao hawana nia nzuri na matumizi ya maji. Kwa hiyo katika utunzaji wa miundombinu tumeweza kuwashawishi au kuwaelimisha wateja wetu kwamba hivi kupitia ile miundombinu inayoharibiwa kwa makusudi, anapotoa taarifa ya kuonekana kwamba kuna mtu anaharibu miundombinu kwa makusudi, kuna bonus fulani ambayo anapewa au kuna posho fulani ambayo anapewa yule mtu wa taarifa kwa siri bila mtu yeyote kujua, ambayo bonus anapoipata inaweza kumsaidia vile vile kwamba niendelee kutafuta taarifa nyingine nyingine ambazo zinaweza zikazuia hii tatizo. Mfano, tukipata taarifa ya vile, wewe uliyetoa taarifa hutatambulika wala yani jina lako wala wewe uliyetoa taarifa hutajulikana popote, ile itabaki kuwa siri. Ila kwa kupitia taarifa ya mtu mmoja au kupitia taarifa moja ya huo uovu atapewa kiasi cha shilingi 200,000 kwa kila taarifa moja mwananchi. Kwa hiyo akiwa na taarifa 10 maana yake ana milioni 2.
Tuamke, tuchape kazi, tujenge nchi. Malkia wa nguvu, superwoman, mwanamke jasiri.
Tuko katika kata ya Nduli, mtaa wa Mibata, na nimekutana na mama hapa ambaye ni mmoja wa wanufaika wa mradi huu wa kuunganishia kaya 100 maji, huduma ya maji bure kabisa, na wao watakuwa wanalipa bili tu. Lakini cha muhimu hapa nataka kujua kabla ya mradi huu kufika, hawa walikuwa wanaishi vipi? Maanake wanasema kulikuwa kuna adha kubwa sana ya maji. Mama Imelda, hebu nifundishe kwanza kuchambua hili maboga, eh?
Abe. Eh.
Nafanya hivi sawa?
Mm.
Ehe, jamani, mtihani huu. Mboga gani? Haya ni maboga, na hii nyingine mkalifia.
Mkalifya. Mm.
Ndio unapikwaje? Unachanganya?
Mm.
Ah, aha. Alafu unapika na nini? Na karanga, una nazi au una mafuta?
Mafuta tu.
Mafuta, eh?
Mm.
Haya, tumefika hapa kuja kuangalia jinsi ambavyo mnahudumiwa na Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Iringa. Hebu tuambie kwanza, tuambie hali ilikuwaje kabla ya huu mradi kuwafikia?
Hali ilikuwa ngumu. Kwa tunachota maji hapo kolongoni, labda tunaenda kule mtoni. Kwa labda ndio tunaenda kuomba nyumba za majirani tu maji.
Na ilikuwa inachukua muda gani labda mpaka mnapata maji? Ni mbali kiasi gani?
Hapana, ni jirani tu mto. Kolongoni hapo mtoni.
Maji lakini yalikuwa masafi, mnaweza mkatumia msidhurike.
Hapana, tulikuwa labda tunachota tu ya nani kuoshea vyombo na watoto unawaoga wanapoenda shuleni. Lakini mengine tulikuwa tunanunua hapo juu hapo, tunanunua ndoo 100 100.
Kwa hiyo sasa kuja kwa huu mradi kumewaletea ahueni gani? Maana naona bomba liko jirani kabisa na nyumba yako. Uliamini au uliona ndoto tu?
Na niliamini. Hapana, nikaona ndoto alafu nikaona maajabu.
Makubwa. Kwa hiyo sasa hivi unaoga muda wote, unafua muda wote,
Hapo makubwa naoga muda wote. Na muda wote nafua. Na sikuamini, nikasema wewe baba ile unafungia bomba te nikasema Mungu. Nikapiga magoti mimi nikasali usiku kucha mpaka asubuhi.
au ukasema labda pengine ndio hadithi, kuna kiongozi anakuja wanafunga maji yanakuwa yanatoka siku hiyo, akiondoka anaondoka na maji yake.
Akasema huyo baba wote akasema hamna maji nyinyi mnatumiaje tu. Nikasema sawa. Na mimi nashukuru Mungu. Cha kuwapa mimi sina, ila Mwenyezi Mungu ndio atakayewalipa.
Amina ya Rabbil Alamina. Na huu mradi, ili bomba au haya mabomba, huu mradi sasa wa kuunganisha kaya ambazo zina maisha ya kawaida kabisa, ni bure, unatakiwa. Mmetozwa fedha yoyote?
Hapana. Hapana. Na hiyo
Kwa hiyo inaliwa na nini? Wali, ugali, nini?
au ugali.
Wali,
Ugali.
ugali. Aya, asante. Naam, ni Mama Imelda huyu akionyesha furaha yake baada ya kupata maji. Anasema ilikuwa kama ndoto kwake, lakini maji yanaendelea kutoka, anaoga muda wote anaotaka, anafua muda wote, anapika muda wote.
Ilikuwa kama ndoto kwangu.
Ni kazi ya serikali ya awamu ya 6.
Kweli kabisa. Hata mimi nawashukuria. Hapa mlipo wanangu. Nasema ni asante tu.
Amina.
Cha kuwapa sina.
Amina ya Rabbil Alamin.
Rais wetu Mama Samia Suluhu, kiongozi wetu yuko hodari imara.
Nilifurahi sana baada ya kuupokea huu mradi wa maji, na nilivyoambiwa kwenye mtaa wako unatakiwa utafute watu watano ambao wataingiziwa maji bure na wao watakuwa na uwezo wa kulipia. Na ni kweli tuliwatafuta hao wamama ambao hawana uwezo, na mpaka sasa hivi ni nao watu wawili ambao wameshafaidika na huu mradi. Hao watu baada ya kuambiwa wanaletewa mradi wa maji, wao walifurahi na mimi nilifurahi vile vile, kwa sababu mtaa wangu kwa kweli maji yapo, lakini yalikuwa ni ya shida. Kabla ya hapo watu walikuwa wanachota mtoni. Tunaishukuru sana serikali yetu kwa kutuletea mpango wa maji. Baadhi ya wananchi wamenufaika, lakini bado nina changamoto. Hii changamoto haijaisha kwa sababu nina wakazi wengi ambao bado hawajapata. Tunaiomba serikali iniongezee kwa kweli. Kuna eneo la kule ng'ambo kuna wananchi bado hawajafikiwa na maji bado, ila tayari survey walishafika kwa ajili ya kuangalia hilo swala la maji.
Mama Samia dereva kwa kuaminia, Tanzania tuchape kazi. Rais wetu.
Hapa sijui ulikuwa umepanga kusuka ngapi kichwa, kumbe na mimi bado nimo.
Umo.
Sikufinyi.
Ah.
Maanake watu wengine bana, mtu anakusuka mishipa imekusimama. Adelina,
Be.
wakati naendelea kukusuka umenipa hii kazi.
Mm.
Hebu tuambie kuhusu hii huduma ya maji ambayo mmesogezewa mpaka hapa na serikali.
Ndio kwa kweli.
Ehe, inawanufaishaje? Lakini pia utuambie sasa, kabla ya kuletewa hii huduma ya maji, mlikuwa mnapata wapi maji?
Mm. Eh, ndio.
Mlikuwa mnapata adha gani?
Mm.
Na hii imeleta ahueni gani?
Sawa. Kwa kweli mimi mitaa hii nimeolewa mwaka 90. Miaka hiyo nilivyoolewa mwaka 90, mitaa hii tulikuwa tunachota maji mtoni. Na wakati huo mtoni tunafukua pembeni alafu tunachota maji. Saa nyingine unaenda kuchota maji unakuta ng'ombe zimeshakunywa maji, zimefukia kile kisima. Na wakati huo labda unatoka shambani umechoka, unachota tu yanayotembea, unarudi nayo nyumbani, utakunywa hayo hayo, utapikia hayo hayo, utaoga hayo hayo. Pia nakunywa hayo hayo.
Kwa kweli tunashukuru serikali, sasa hivi tumepata maji, tunaoga muda wowote, unafua muda wowote. Kwa kweli tunashukuru kwa kweli.
Hebu niambie, maana kuna walikuwa wanasema zamani, sijui wewe umeolewa miaka ya 90, sio?
Ndio, ndio.
Miaka mingi, mashallah. Sasa wanasema kipindi hicho watu wengi walikuwa wanaachika eti kwa sababu wanaenda kuchota maji mbali, wanachelewa, wakirudi wanaume waume zao nao wanakuja juu. Hebu tuambie ile hali ilikuwaje kipindi hicho?
Kwa kweli ni ukweli, kwa sababu maji yalikuwa mbali, unatembea hadi unapumzika njiani, unafata maji asubuhi, unarudi kama saa 6 saa 7. Mwanaume yupo nyumbani anasubiria chakula, haujarudi, unakuta ameshaondoka, ameshaenda kunywa pombe, akirudi unapigwa.
Oh, ngumi pia zilikuwepo.
Ndio.
Na wewe ulipigwa?
Hapana, mimi wakati naolewa mto ulikuwepo hapo, sio mbali sana.
Kwa hiyo ulikwepa makonde.
Ndio,
Ehe, nini sasa ujumbe wako kwa serikali lakini pia kwa wananchi wenzako? Kwa sababu moja ni kwamba mmepata huduma, lakini pili ni kwamba lazima huu mradi utunzwe ili udumu, sio?
ndio, ndio.
Tupe ujumbe wako.
Kwa kweli ujumbe wangu, tunashukuru serikali kwa kutuletea maji, pia na Mungu awabariki, wazidi kudumu na kutuongoza vyema katika maisha yetu.
Amina. Amina. Haya, na mimi nimemaliza hii. Sasa tunaendelea au? Kwanza inabidi ujiangalie kwenye kioo kama nimekusuka vizuri au nimekubundika.
Kusuka ni kusuka tu mamangu.
Nimejitahidi lakini. Asante Adelina.
Asante.
Kwa hiyo changamoto ya maji ilikuwa kubwa sana, kwa sababu ni kata ambayo imetoka kijijini, ambayo ina maeneo makubwa, ambayo hata wakazi wake walikuwa wametawanyika. Tunamshukuru Mungu, ukiangalia kwa sasa hivi tofauti na mara ya kwanza. Kwa huduma ya maji ndio tatizo ambalo ilikuwa kubwa sana. Wenzangu wamezungumza, walikuwa wanatumia maji ambayo yako kwenye huu mto, maji ambayo sio salama. Kwa hiyo tumeishi hivyo kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tumeshukuru sana, baada ya kuanza kuingia halmashauri, basi serikali ikaona namna gani inaweza ikamaliza kabisa changamoto iliyopo. Kwa hiyo tulivyoingia, nafikiri kuanzia mwaka 2010 ndio hasa huduma ya maji ilianza kuingia kwenye kata yetu. Tuliwahi kupata vituo kama 40 ambavyo tulivisambaza. Kila mita 400 tulikuwa tumesambaza kituo cha maji, ambacho kwa kituo cha maji hicho tulikuwa tumeweka kwa ajili ya kaya maskini, kwamba walikuwa wanachangia kutoa shilingi 100 kwa ndoo tatu. Lakini tumehamasisha kwa kiasi kikubwa, kiasi kwamba kwa sasa tunavyozungumza asilimia kubwa ya wananchi wameingiza sasa maji ndani, na baadhi ya vituo ambavyo nilikuwa nazungumzia hivyo 40 vikawa vinatumika kwa kaya maskini. Kwa leo hii tunazungumza kuna kaya zaidi ambayo tumepata kutoka RUWASA ambayo wameamua kuwasaidia kaya zaidi ya 100 ambao wanaingiziwa maji bure, lakini wananchi wale watachangia tu kiasi kidogo cha bili kadri ambavyo mwananchi atakuwa ametumia.
Tuamke, tuchape kazi, tujenge nchi. Malkia wa nguvu, Samia, superwoman, mwanamke jasiri, anatuhimiza upendo, mshikamano, uwajibikaji. Shime wa Tanzania, tuzidishe uzalendo, tudumishe amani, hiyo ndiyo nguzo yetu. Serikali ya awamu ya sita imejipanga thabiti kuleta maendeleo, Tanzania isonge mbele, mbele kwa kasi.
Ninaishi mtaa wa Nambwani, kijiji cha Masukazi. Tulikuwa tuna changamoto kubwa sana kuhusu maji ndani ya kitongoji hiki kwa miaka nenda rudi. Unaona bwana. Sasa kupitia kuletewa maji haya tunaona kama ni uongo kwa sababu ni kitu ambacho hakijawahi tokea ndani ya maisha yetu, mababu zetu, watoto zetu, wajukuu zetu, mpaka tunafikia umri huu na nani. Tunashukuru sana kupata maji haya. Tulikuwa tunanunua maji hapa shilingi 2000 dumu 5. Bodaboda inakuletea kwa shilingi 2000. Kwa hiyo kupitia hili tunashukuru sana ndani ya serikali hii kutuletea maji haya. Tulikuwa tukai na fedha mfukoni. Tukipata fedha ni kununua maji, hakuna kingine wala nini. Unanunua dumu 10, tuna wanafunzi, Wakifua, ukifua baba maji hamna, kesho unanunua tena maji 3,000 4,000. Yaani fedha sasa hivi sasa walau inatumika hata kwa mambo mengine madogo madogo. Watoto sasa unawanunulia daftari na nini, sabuni na kila kitu. Huko nyuma tulikuwa tunashindwa, sasa hivi walau sasa wazazi tunapumua kupitia maji haya ndani ya kitongoji hiki.
Kwa kweli mimi naona kama ni ndoto tulivyopata maji haya. Kwanza kabisa nilivyofungua koki nikakuta maji yanatoka kwangu binafsi na bajeti niliyokuwa nayo, kwa sababu najua sisi wakina mama ndio wenye shida ya maji. Kwa kweli nilikuwa napata shida mno. Kwa sasa hivi, yani toka yaanze kutoka maji haya yalianza tarehe 2 mpaka leo, yani kidogo naona hata mimi mwenyewe sasa hivi hata mwili umebadilika kulingana na maji jinsi watoto wangu wanakuja wanachota, bajeti imepungua. Mimi nina watoto wanafunzi wa kike, si unajua wanafunzi wa kike bajeti yao Jumatano, Jumapili maji nilikuwa natumia kila Jumatatu, Jumatano 6,000, Jumamosi 6,000, bado sabuni. Lakini sasa ila 6,000 niko nanunua nyama nakula.
Watoto wakitoka shuleni nikinunua madumu matano, nawaambia fulieni dumu moja, wanafua nguo moja moja na nguo wanakutua tu za shuleni. Kwa kweli chooni tukienda maji saa zingine huna maji, unaenda kwenye choo ya jirani. Unasema maji kwa sababu sina, ngoja niende tu kwa jirani labda anayo, niende chooni kwa sababu choo sasa hizi za wanasema tutumie za kuflash. Kwa kweli namshukuru Mungu, naona Mungu ni wa ajabu. Kwa kweli ni wa ajabu. Nashukuru Mungu.
Mnatozwa pesa kuchota maji hapa?
Hatutozwi. Kwa kweli ni bure, maji yanatoka masaa yote, tunachota muda wote, asubuhi, jioni tunachota.
Kazi mimi nashukuru, unajua niliolewa hapa nani hapa na mbona nilijuta kwa nini niliolewa nisingeolewa Image. Mimi nilikuwa ni mhamiaji hapa nikajuta kwa nini niliolewa sehemu ambayo ina maji.
Ulitokea wapi?
Nilitokea Image nikahamia hapa. Kila siku madumu matano kuelekea huko Isele. Kunguru kunguru na madumu mpaka Isele madumu matano. Kikaa kila siku baada ya siku mbili naenda tena kuchota maji Isele. Lakini mimi namshukuru hata ana msora. Tulikuwa tunamsisitiza jamani, hapa wananchi tuna shida sana ya maji. Tunashukuru sana kwa kutuletea maji haya.
Kwa kwanza nianze kwa kumshukuru mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa kutupa pesa hii ya UVIKO shilingi milioni 500 ambayo kata yangu ya Ilula yenye vitongoji vitano, vitongoji viwili vinakwenda kumaliza kabisa shida ya maji. Awali tuliwahi kupata mradi mkubwa kabisa wa bilioni 5.5, tukafanikiwa kuyatoa maji porini huko yaliko kwenye chanzo tukayafikisha mjini Ilula. Yalipofika mjini Ilula, vitongoji vilivyoweza kunufaika ni vitatu tu. Vitongoji viwili kwa maana ya Masukanzi mtaa namba 1 na Igingilanyi, lakini na Ikokoto vilikuwa havijanufaika. Kupitia mradi huu wa UVIKO wa milioni 500, kata yangu ya Ilula sasa imekwenda kumaliza kabisa shida ya maji kwa vitongoji vyote na mitaa yote. Kwanza tukiacha huu mradi wa milioni 500 ulioleta maji huku, tuna mradi mkubwa tulipewa na serikali ambao nadhani ukiangalia mbele yako kule unaliona tenki kubwa. Ni mradi ambao uligharimu bilioni 5.5. Kwenye ule mradi maji yanayozalishwa ni mara mbili ya maji tunayoyatumia. Yaani ule mradi uliokuja pale kwa hizi kata zetu mbili za mamlaka ya mji mdogo wa Ilula, kwa maana ya Ilula na Nyalumbu, tuna uwezo wa kutumia nusu tu ya maji yanayozalishwa. Nusu ya maji tunafikiri kila siku na wenzetu wa idara ya maji wanatuambia watayapeleka kwenye kata za jirani. Kwa hiyo kwa swala la maji kutosheleza, hilo halina shaka. Maji yanatosha kabisa kabisa.
Kazi inaendelea.
Kuaminia Tanzania tuchape kazi. Rais wetu Mama Samia Suluhu, kiongozi wetu yuko hodari imara. Rais wetu.
Hii ni kata ya Nyalumbu, Ilula, Iringa.
Katika kuendelea kutekeleza mradi wa UVIKO 19 katika mji mdogo wa Ilula, tupo katika kitongoji cha Dinginayo. Kama mnavyoona kazi inayoendelea ya uboreshaji au karabati wa miundombinu ya awali ambayo ilikuwa imechakaa na kubadilisha kuweka mipya. Katika utaratibu wa fedha zilizokuwa zimekuja, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Iringa, kama ilivyo ada, Iringa inahudumia wilaya ya Kilolo pamoja na Iringa mjini manispaa. Katika wilaya ya Kilolo zile fedha zimefanikiwa kufika, fedha za UVIKO katika mji wa Ilula, mji mdogo wa Ilula, halmashauri ya mji mdogo wa Ilula. Katika halmashauri ya mji mdogo wa Ilula una vitongoji vyake ambavyo vimeenda kupata huduma hii, ikiwemo hiki ambacho kazi hii inaendelea kufanyika, hii ya ukarabati. Japokuwa fedha hizi zinaboresha pamoja na kutanua miundombinu, ambapo katika kutanua miundombinu tuna maeneo manne.
ambao kuna kitongoji cha namba 1 ambacho kilikuwa kina huduma ya maji kabisa. Kuna kitongoji cha Igingilanyi, tuna kitongoji cha Ikokoto na kitongoji cha Masabika. Pamoja na hayo, katika kutanua huduma za maji pamoja na kuboresha, pia tumejenga vituo 9 vya huduma ya maji ambao wanaenda kuchota wananchi. Hata hivyo, fedha ambazo zimekuja katika mji mdogo wa Ilula mpaka sasa hivi ni milioni 454 ambazo zitatekeleza na kuboresha huduma hii ya maji. Pesa ambazo tumezipokea kutoka wizarani ambazo ni fedha za UVIKO 19 ni jumla ya milioni 871 ambapo 417 zitatumika ndani ya manispaa ya Iringa mjini na 454 zitatumika ndani ya mji mdogo wa Ilula. Miradi yote hii miwili ya UVIKO 19 manispaa ya Iringa pamoja na mji mdogo wa Ilula inatarajiwa kumalizika tarehe 15 ya mwezi wa 5. Kwa upande wa manispaa peke yake ni zaidi ya wananchi 4,000 ambao wanaenda kunufaika na ule upanuzi wa huduma ya maji, na upande wa halmashauri ya mji mdogo wa Ilula wanaenda kunufaika wananchi 18,000 katika miundombinu yote inayoenda kuboreshwa pamoja na utanuzi wa huduma hii ya maji.
Awamu ya sita hatulali hatupoi. Mama Samia dereva kwa kuaminia. Tanzania tuchape kazi. Rais wetu Mama Samia Suluhu, kiongozi wetu yuko hodari imara. Rais wetu Mama Samia Suluhu, kiongozi wetu mwenye hekima na busara.
Mimi kwa maisha niliyoishi hapa, kwa sababu tayari huu mradi umenisaidia, kuna baadhi ya sehemu ambayo nimeweza kuongeza kipande cha kununua kiwanja wakati naishi hapa. Kwa Mbeya mjini nimeenda kumalizia mageti ambayo nilikuwa kuna nyumba ninayo pale Mbeya mjini. Ndio. Kwa baada ya kumaliza hapa tunaangalia tunasema Mwenyezi Mungu atusaidie, lakini hapo nilikuwa na kampuni ya Canopies hiyo hiyo na mpaka sasa ni kampuni ya Canopies hiyo hiyo ambapo tumebadilishiwa engineer. Ndio. Na asilimia kubwa hata wenzangu nimehamasisha kwamba jamani, twendeni tukafanye huu mradi, kwa sababu tayari nishapata manufaisho ambayo toka mwanzo mpaka mwisho, mpaka lile tenki tumejenga sisi wenyewe toka chini tukuchimba mpaka kumaliza tenki kubwa, mpaka kwenda Mgombezi kule juu tumejenga sisi wenyewe. Kuna wengine hawajaenda hapa, hawapo, hawajui, ila mimi nimenufaika kwenda mpaka kule kuujua mto Mgombezi, na tulikuwa tunafanya kazi mpaka usiku saa 2, saa 3 mpaka saa 4, saa 5 tunarudi usiku.
Tangia kizazi na kizazi na kizazi kimepita, hatujawahi kupata maji kama tunavyopata kwa awamu hii ya sasa. Tunashukuru sana serikali ya awamu hii ya sita, ya tano mpaka ya sita kwa kutukumbuka wana Nyalumbu na wana Ilula Mwaya kwa ujumla na vitongoji vyote vinavyozunguka Nyalumbu, sababu huu mradi ni mradi ambao unatua ndoo kichwani kwa mama. Mpaka sasa tumeshaona manufaa ya huu mradi, sababu kuna vijana wengi sana wanaajiriwa, hususa kufanya kazi za kutengeneza, kuchimba mitaro kwa ajili ya kuboresha miundombinu hii ya maji. Hivyo tunanufaika na tunategemea hata kizazi kijacho kitanufaika kupitia mradi huu ambao kwa sasa unawekwa.
Tatizo la maji kwa kweli kwa Ilula Mwaya hii ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Wakina mama walikuwa wakiamka kutoka saa 9 ya usiku ni kurudi saa 4 saa 3 ya asubuhi. Lakini tunashukuru kwa kweli kabisa kwa awamu hii ya 2010 na ngapi mpaka 2020 na ngapi, kwa kweli tuna unafuu kidogo. Mpaka sasa hivi huu mradi tumeletewa huu, tunashukuru Mungu kwa kweli kabisa. Kama serikali hii kwa kweli bado tunayo, bado inatukumbatia na inatujali. Kwanza kubadilika kwa maisha yangu, kwanza moja kabisa nimepata ajira kupitia huu mradi, na ndiyo maana mmenikuta nipo kwenye kazi kama hii. Pili, nishukuru zaidi kwa kweli kabisa ajira hata kwa wenzangu na wengine bado tupo kwa kweli tunaipata.
Huu mradi baada ya kuahidiwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu mwaka juzi, tuliupokea kwa furaha sana, kwa sababu kulikuwa na tatizo kubwa sana la upatikanaji wa maji. Hasa wanasiasa wengi walikuwa wanapata kura kupitia mambo ya maji, kwamba mkinichagua tu maji yatakuwepo, lakini wakishachaguliwa wanakuwa wameshaondoka.
Na tuseme tu kwamba kweli nyumba nyingi zilikuwa zimeandaa vyumba kwa ajili ya kuweka vyombo vya kukingia maji. Kwa hiyo sasa hivi vile vyombo wanatumia kwa mambo mengine, kwa sababu sasa hivi maji kusema kweli at least kwa wiki mara mbili yanatoka. Kwa hiyo ni kweli wananchi wamefarijika sana na mradi huu wa maji, na tunampongeza Rais wa awamu ya sita kwa kuendelea kusimamia ili wananchi waweze kupata maji.
Kwanza kabisa niipongeze serikali kwa huu mradi wa UVIKO kwa kutuletea huduma ya kusogeza mabomba jirani na wananchi, kwa sababu asilimia kubwa tukiwa kwenye mikutano huu wananchi wanalalamika sana kwa ajili ya kupewa hii huduma ya maji. Sasa kufuatana na serikali jinsi inavyotekeleza hivi, mpaka sasa nitatembea kifua mbele, kwa sababu asilimia kubwa wananchi watapata huduma hii ya maji bila matatizo yoyote. Kwa leo naishukuru sana serikali kwa hii hela iliyotoa na iendelee kutoa, kwa sababu asilimia kubwa ndani ya kata yangu kutegemea na kuna wakazi 19,459 ambao wanategemea wapate hii huduma. Kwa leo haya maeneo ni makubwa sana, kwa huu mwanzo tu ambao wameanza, kwa kweli tunaishukuru sana serikali.
Safari ya kuangazia miradi ya maji inayotekelezwa kwa fedha za UVIKO haiishii katika mikoa hii miwili, la hasha, bado inaendelea. Endelea kufuatilia kipindi cha Tunatekeleza kupitia TBC1.
Serikali ya awamu ya sita imejipanga thabiti kuleta maendeleo Tanzania isonge mbele mbele kwa kasi. Kazi inaendelea kujenga uchumi wa Tanzania kwa kasi ile ile. Awamu ya sita hatulali hatupoi. Kazi inaendelea. Mama Samia dereva kwa kuaminia kwa kasi ile ile. Tanzania tuchape kazi. Mama. Rais wetu Mama Samia Suluhu Mama. Kiongozi wetu yuko hodari imara. Rais wetu Mama Samia Suluhu Mama. Kiongozi wetu mwenye hekima na busara. Suluhu mpango kanyaga twende. Suluhu mpango kanyaga twende. Suluhu mpango kanyaga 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 twende kanyaga. Tanzania isonge mbele. Rais wetu Mama Samia Suluhu, kiongozi wetu yuko hodari imara. Rais wetu Mama Samia Suluhu, kiongozi wetu mwenye hekima na busara.